Kuwa top score kwangu ni objectif kwanza ya championnat yote, na mpaka sasa siafikia objectif yangu, donc ningali napambana tu, nawaza Mungu atasaidia.
Ni mwaka wa kwanza ulikuwa ukicheza championnat hii ya Rwanda, unaionaje?
Championnat iko mzuri, championnat iko mzuri, ni challenge, yani mimi napendaka challenge sana, iko mzuri sana, hakuna problem.
Tuambie tofauti kati ya ligi uliyotoka na ligi hii ya Rwanda.
Bo mimi napasha sema tofauti hakuna, kwa sababu sisi sote tunacheza tu mpira. Tofauti hakuna, tunacheza mpira sisi sote.
Sasa mwaka huu kwenye Amagaju muko tayari? Mtu akiona match mlio kabumbu mliocheza ni nzuri. Sasa ni wachezaji wazuri au ni kocha mzuri? Tuambie kwenye mboni za macho yako.
Sisi sote sie wote tuko wazuri na kocha ni mzuri, ila ya maana tunasikilizana, tunasikiliza kitu yenye kocha anatuambia, ndio natufanya na sisi tukue mzuri. Tunasikiliza kocha anasema, tunamsikia, na sie tunapambana na maqualités zetu, ndio unaona tunakuwa sawa.
Mwaka huu kama mchezaji, kama mfunga goli, unafunga mgoli ngapi? Unakuwa top scorer wa ligi hii kwa mwaka wa kwanza au tuambie kama Serafe?
Ndio, kukua top score kukuya yangu huku nilikia na objectif ya kuwa top score wa mwaka hii hapa Rwanda. Yani ndakuwa top score.
Serafe, amkwanza vizuri, mlikuwa nafungwa, leo mnafunga. Mko na objectif gani mwi championnat ya mwaka huu?
Bo, kusema kufungwa inakuwaka mkabumbu, lakini si hatuku yake cheza muterejo tupigiwe, lakini ni moment inafikaka mu football na ikafika tunapambanaka juu tutoke ndani. Donc ni moment inafikaka juu kugagner match inakuwaka na kupigwa inakuwaka. Kama tuko vile tutajirétablir na tutajikaza tena turudie ku niveau ya mzuri.
Sasa leo mnafunga, mnaweza ambia washabiki wenu kama mtapambana ti ni mwanzo nani mwisho ya hii championnat?
Tunaambia wabakie waendelee kutusapoti, tutatia nguvu tufikishe mwisho ya championnat na tuko ku position ya mzuri.